Pamoja na mashabiki wa Yanga pamoja na Seben ambao limepigwa pale na mashabiki wa Simba wakijiandaa kuelekea uwanjani Taifa. Na kwa mara huu tunakwenda kuzungumza ama kumtazama Crispin Marangu Hauli, yeye yuko mitaa ya Dar es Salaam. Pia tuambie wana Yanga wanasemaje huko kuelekea mechi hii kubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati.
Naam, asante sana Ahmed Hali kutoka hapo studio. Mimi niko maeneo ya Tandale kwa Mtogole hapa ambapo kuna matawi mawili makubwa ambayo haya matawi pamoja yako sehemu moja, lakini kubwa ni kwamba matawi haya hayako pamoja kama unavyozungumza, lakini yako eneo moja, kila tawi liko kivyake, lakini leo hii kila tawi linataka Yanga ibuke na ushindi. Ni matawi ya Yanga. Tawi moja linaitwa Umoja Tandale hapa kwa Mtogole, lakini tawi lingine la pili linaitwa Pamoja Academy ambalo lipo upande huu kwa Mtogole hapa, nao wanahamasisha Yanga iweze kupata matokeo. Hili ndio tawi lile ambalo lina yule mtu ambaye huwa wanazunguka naye kama unavyoona sanamu ya mtu pale pembeni. Hili ni tawi kubwa ambalo liko hapa, lakini moja kwa moja tuanze kuzungumza na tawi ambalo lenye nguvu kabisa katika ndani ya klabu ya Yanga, tawi la Umoja Tandale. Kama unavyoona, kwanza pata kiburudisho cha mziki kwanza.
Huruma. Aya huruma, huruma naonea huruma. Aya huruma, huruma naonea huruma. Huruma, huruma naonea huruma. Huruma, huruma naonea huruma. Hao wenye nchi hao sasa wamerudi. Hao sasa wenye nchi hao sasa wamerudi. Aya wenye nchi hao sasa wamerudi. Waya waya waya. Waya waya waya.
Ahmed Ally, kama unavyosikia, hiyo ni hamasa ya mashabiki hawa na wanachama wa Yanga wa tawi hili la Umoja Tandale hapa kwa Mtogole, na tunazungumza na kiongozi hapa wa matawi ya Yanga mkoa wa Dar es Salaam. Yeye pia ni kiongozi wa tawi hili, Ramadhani Waziri Jitu. Pengine mmejipangaje kuelekea mchezo wa Yanga na mna matumaini gani mchezo wenu na Simba? Hali ikoje mpaka hivi sasa kama nyinyi wanachama?
Ninafikiri ndugu mtangazaji, kwanza nikupongezeni kwa ujio wenu, kwa sababu ujio wenu huu umetufanya kuhamasisha na tunahakikisha kwamba tunaenda kumuua mnyama, hatuna wasiwasi. Ila tu ningependa nikufahamishe kwamba tukitoka hapa stendi ya kwanza tunaenda tawi la Yombo Buza. Kuna mpenzi wangu, kuna mchumba wangu, leo nimemuona kanikumbusha enzi zetu zile za zamani, kati ya wigi, kati ya dira. Kwa hiyo naenda kupeleka posa leo, lakini yote kwa yote tukutane uwanja wa Taifa. Mnyama leo anakufa, hatoki wala hakuna shaka, sina wasiwasi na hilo.
Hali ya wanachama hapa ikoje kuelekea kuhamasisha timu yenu? Mnaondoka muda gani hapa?
Sisi safari saa 8 ilikuwa tuondoke saa 7, lakini tunaondoka saa 8 kwa sababu na ujio wa ripoti uliokuwepo, mechi imesogezwa mbele mpaka saa 11. Kwa hiyo tumeona hakuna sababu kama wazawa, kama viongozi, kama wanachama, hakuna sababu ya kwenda Taifa kuwahi kupigwa na jua, ili twende tukafurahishe timu yetu, twende wananchi wakaelewe. Lakini vile vile naiomba serikali, niwaambie Simba isende Taifa na matokeo mkononi, kwa sababu waziri wa mambo ya ndani aliyepita Bwana Mwigulu Nchemba alikubali kulipa hasara za viti vilivyong'olewa, zile ni kodi za wananchi. Leo hii namuomba Bwana Kangi Lugola atuandalie jeshi la kutosha kwa usalama wa mali za Watanzania, kwa sababu Simba anakufa, hakuna ubishi.
Kufa anakufa, isipokuwa tunaomba usalama wa mali zetu, viti visije vikaisha. Hatuna pesa tena ya kwenda kununua viti vingine. Sasa hivi Mheshimiwa Rais anaendelea kuandaa kama ratiba ya Chama cha Mapinduzi inavyosema kwamba tunaenda na mfumo mpya. Sasa hivi tunaingia kwenye serikali ambayo inajiweza, inajitegemea. Sasa hivi tuko kwenye barabara za mwendo kasi. Sasa niwaombe Mheshimiwa Waziri Kangi Lugola atuandalie ulinzi wa kutosha, viti vyetu visije vikang'olewa.
Shukrani sana. Kama unavyoona burudani inaendelea, watu wakihamasika namna hiyo. Huyu jamani hatari kweli kweli. Bado nawatafuta wanachama wa Yanga. Niko na mwanachama mwingine. Pengine hebu njoo tuzungumze hapa. Wewe nimeambiwa kwamba ulisusa kwenda uwanjani. Nini kilifanyisha ususe kwenda uwanjani hasa mechi za Simba na Yanga?
Mimi nimesusa kwenda uwanjani katika mechi za Simba na Yanga, nikikumbuka mechi ya mwaka 1900, mwaka 2014 wakati Yanga inacheza uwanjani ikiwa vizuri mpaka half time Yanga inaongoza bao 3-0. Cha ajabu na cha kushangaza, wenzetu Simba walikuwa washakata tamaa, matokeo yake wamerudi nyumbani, goli wameenda kuzisikia goli za Simba, wanarudisha goli tatu zile za Simba wanarudisha, matokeo yamebadilika na kuwa 3-3. Yaani kwa kweli mimi mwenyewe nilichanganyikiwa, nikasema mechi ya Simba na Yanga sitokwenda, labda mechi zingine za aina nyingine yoyote, lakini sio Simba na Yanga.
Sasa kwa nini usiende mara hii? Wenzako wana hamasa kubwa kwamba leo mnaenda kuibuka na ushindi.
Hapana, sisi unajua wengine mioyo yetu ya pressure mno. Yaani nakwambia ndugu mwandishi, siku hiyo Yanga na Simba wanasawazisha bao 3. Mimi nilikuwa kama nimepigwa na shoti ya umeme. Mpira umeisha, wenzangu wanatoka, lakini mimi nilishikilia ukuta wa uwanja ule wa Mchina. Yaani siamini kilichotokea pale uwanjani. Yaani wachezaji kama wanatusikia, sisi tunaumia, tunaumia sana, tunaumia tena tunaumia. Wachezaji tunaumia, sisi tunaumia. Nilikuwa naona kama watu wanafanya masiara pale uwanjani kuzimia na kila kitu. Lakini jamani, kiukweli watu wanakufa na wanazimia kutokana na mpira wa Simba na Yanga, sio wa mchezo.
Shwari shwari, huyo ni mmoja wa wanachama. Tuzungumze na kiongozi wa ngoma. Hebu tuambie mnajipanga vipi sasa Yanga, matokeo ambayo wengi wanayataka, nyinyi kama mashabiki mmejiandaa vipi? Matokeo ni matatu: kufungwa, kutoka draw ama kushindwa.
Mimi bwana, kwa la kwanza naingia uwanjani kwa matokeo niliyoyambia hapa. Sisi Simba tunamfunga leo, afe mbwa afe paka, Simba anafungwa.
Hebu tupe kionjo kidogo cha ngoma. Wewe kiongozi wa ngoma bwana.
Ndio.
Tupe kionjo kidogo.
Oyo oyo oyo. Manara kanunua modo kumbe modo ya kike. Kanunua modo kumbe modo ya kike. Nasema gongo poazi wanatutega hao. Gongo poazi wanatutega hao. Ndio hivyo bwana.
Shukrani sana. Sasa mpenzi mtazamaji wa Azam Sports 2, tunahamia kwenye tawi lingine. Haya ni matawi mahasimu, tawi ambalo lina sanamu ile kama unavyoiona sanamu ile pale, tawi ambalo limejaliwa kwa kweli kama unavyoona. Tunakuja kuzungumza nao. Unaona kina dada warembo hapa wote Yanga, Yanga kumenoga.
Hii kidali asilia.
Yanga kumenoga,
Hii kidali asilia.
wanasema kidali asilia. Pengine mtuambie, mbona mko kimya? Mbona mko kimya?
Hatupo kimya, tuko sawa. Hatupo kimya. Hii ndio yenyewe Yanga kidali asilia. Hii kidali asilia.
Matumaini yenu kuelekea mchezo na Simba yakoje?
Simba anakufa 2-0. Simba anafunga goli 2-0, Simba la watoki. Anakufa 2-0 Simba, nampiga goli 2-0 leo. 2-0 anakufa Simba.
Wewe unasemaje?
Anakufa 2-0.
Wote 2-0.
Wote.
Simba nao wanaonesha 2-0 hivyo hivyo.
Waongo bwana. Si ndio tunasema. Tofauti ya game wana 5, si tuna 4. 2-0 tunaua.
Hatujafungwa,
Si hatuongei, sio mbaomba, hatuongei. 2-0.
Bado tunazungumza na wanachama. Dada, hebu sogea hapa tuzungumze kidogo, usiogope. Dada yuko vizuri kweli kweli. Dada, hebu tuzungumze kidogo. Kitu gani ambacho kinakupa matumaini wewe Yanga itaibuka na ushindi leo?
Kwanza kabisa kitu ambacho kinachonipa matumaini kwamba Yanga itaibuka na ushindi leo, na waamini wachezaji wetu, na waamini wako vizuri, Na wamefanya mazoezi vizuri. Mechi zilizopita wametuonyesha, yani wametupa matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba leo ushindi ni wa kwetu.
Wamefurahi kweli kweli. Njoo dadangu, bado tunawapa nafasi wakina dada waweze kuzungumza. Dada, una furaha kweli kweli, una hakika Yanga ataibuka na ushindi?
200%, yani 200%. Kwanza tuna watoto wadogo, damu zinachemka, hatuna vikongwe sisi. Tunaomba tu watuandalie mikongojo ya kuwabebea wale wazee. Kina sijui nani, kina nani au kina babu kina oh, nishamsahau babu yangu anaitwa Kagere, kina babu Kagere wajiandae na mikongojo yao. Tuko na kina Feitoto jamani, Makambo sijamsahau, mpaka nashinda nimtaje nani? Yanga.
Mimi nakwambia leo ndo siku ya kufa Simba. Leo ndo siku ya kufa Simba na leo siku ya kwenda kumzika mnyama. Sio tuangalie Kagere wala Njegere. Hii ndio Yanga. Sisi Yanga, sio Simba, hii Yanga. Brother, leo ndo siku ya kufa Yanga, Simba leo. Si Simba leo anazalilika, leo tarehe 30 Jumapili goli 2 saa 2 wanarudi wawili wawili. Nakueleza ukweli.
Pia mashabiki hao anaongea kwa vina. Jumapili 2 watarudi wawili wawili saa 2 ameongea kwa vina. Mzee njoo kwanza, naona umevalia Yanga tupu hapa. Umependeza sana. Jina lako nani kwanza?
Naitwa Baba Tofa, nickname.
Nini kinawapa matumaini wana Yanga mkaa mnasherehekea saizi hapa mapema kabla hata mpira hujaanza?
Unajua sisi uhakika wetu, timu yetu wametuambia sana mbovu. Uhakika wetu tunachokiomba leo tushinde. Kwa hiyo tunachokiomba sisi leo tutashinda. Tunaomba hilo. Sina maneno mengi sana. Yanga oye, naomba kwa hilo.
Tupate kionjo kidogo cha nyimbo hapa.
Unatutega Manara.
Manara mbona usomeki?
Unatutega Manara.
Manara, Manara.
Unatutega Manara.
Manara mbona usomeki?
Unatutega Manara.
Yanga akijua.
Unatutega Manara.
Manara, Manara.
Unatutega Manara.
Ungilikuwa Yanga.
Unatutega Manara.
Simba Tegeta.
Unatutega Manara.
Simba Tegeta.
Unatutega Manara.
Simba Tegeta.
Unatutega Manara.
Simba chuma umeshuka.
Unatutega Manara.
Simba chuma umeshuka.
Unatutega Manara.
Simba chuma umeshuka.
Unatutega Manara.
Simba Simba Tegeta.
Unatutega Manara.
Simba Simba Tegeta.
Unatutega Manara.
Simba chuma umeshuka.
Unatutega Manara.
Simba chuma umeshuka.
Unatutega Manara.
Zanzibar hawaendi tena.
Unatutega Manara.
Zanzibar hawaendi tena.
Wayo wayo. Wayo wayo wayo. Yanga kidali kidali kidali.
Yanga kidali kidali kidali. Yanga kidali kidali kidali. Yanga kidali kidali kidali. Yanga kidali kidali kidali. Yanga kidali kidali kidali. Yanga kidali kidali.
Kuelekea taifa. Yanga tuna hela. Sio ndio gari kuelekea taifa.
Naam, kama unavyosikia kelele za mashabiki, na tayari gari hiyo imeshafika kwa ajili ya kuwapeleka uwanja wa Taifa kwa ajili ya mtanange huo. Wanajiandaa kuelekea katika mechi hiyo ambayo ni ya watani wa jadi Simba na Yanga. Tayari baadhi ya watu wameshaingia katika gari hilo ambalo tayari jamaa anakwenda. Hebu tuambie mara mama, dada, hebu tuambie unakwenda ukiwa na matokeo mfukoni ama unakwenda na kitu gani ambacho uko nacho mama?
Na kwenda na matokeo mfukoni. Tunapiga mbili.
Kama ikitokea tofauti?
Hamna tofauti. Ushindi mbele kwa mbele.
Mama amefurahi kweli kweli, wana matumaini makubwa. Na kina mama katika tawi hili la Umoja pamoja na tawi la Pamoja Academy wamehamasika kweli kweli, wako wengi. Mmoja wapo tunaye mama hapa, pengine mechi hii unaitazamaje mama?
Mechi ipo vizuri tu, haina neno.
Upande wenu Yanga mnatarajia nini pengine?
Tunatarajia ushindi na upo. Ushindi na upo na tuna uhakika 100%.
Labda kitu gani ambacho kinakufanya uamini kwamba Yanga wataibuka na ushindi wakati Simba wana kikosi cha bilioni?
Unaweza ukawa na mume ana hela akakunyanyasa, lakini nani mume asiyekuwa na hela akakupa mapenzi yote. Tuna uhakika na timu yetu isiyokuwa na hela.
Shukrani.
Asante sana.
Na kama Sikia, tunaye dereva hapa. Dereva, umevaa jezi wewe ni Yanga au umevaa kwa sababu ya biashara wamekubeba wana Yanga?
Mimi ni mwana Yanga halisia na original, ni mwanachama wa Yanga.
Matumaini yako yakoje kuelekea mchezo wenyewe?
Sababu ni mshabiki wa tawi la Kidali kama ulivyomuona babu pale, mdoli wetu ule. Babu akicheka huwa ushindi lazima upatikane. Mdoli umecheka, babu kacheka. Wana Yanga oye!
Sijaondoka kwako bado. Pengine matokeo yakiwa tofauti na unavyofikiri, utaweza kuendesha gari hii? Unaweza kubeba roho za watu wengi ama utamwachia kuna mtu akukusaidia?
Kuendesha naweza na roho za watu nazibeba. Mchezo matokeo matatu, draw, ushindi kama kawaida. Matokeo yote nitapokea.
Shukrani sana. Tuko na watoto nao wanapenda mpira hapa. Hivi nyie watoto wote ni Yanga nyie? Unaifahamu Yanga vizuri? Nitajie mmoja wa wachezaji basi.
Taban Skala Kamusoko.
Mwingine anaitwa nani?
Makambo.
Mwingine mchezaji?
Mimi Chirwa. Chirwa yupo. Tambwe.
Kwa hiyo mna hakika Yanga itashinda leo?
Ndio. Nasema hivi, Yanga inafungwa.
Wewe huyu mbona mtoto mbishi? Wewe Simba?
Ndio.
Hebu njoo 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 kwanza. Unaitwa nani?
Naitwa Nasoa Madi.
Wenzako wote Yanga, kwa nini wewe peke yako Simba?
Simba kwa sababu ina matokeo mazuri, mbele kule kuna kikosi kizuri, ndio maana napata matokeo mazuri.
Mchezaji gani wa Simba ambaye unajua leo atafanya kazi ukafurahi?
Okwi, Kagere.
Na wewe Simba? Mchezaji gani? Unasikia umemtaja mtu hapo. Nani?
Kichuya, Okwi pamoja na Kagere.
Na mbona umesikia bado na watoto wanahamasika kuhakikisha wanapata matokeo katika timu zao. Kumbe watoto nao wanakuwa wanashabikia. Bado tunao hapa. Bado mnataka kuzungumza na sisi. Njoo tumalizane na kiongozi. Babu yuko wapi? Babu yuko wapi? Tulikuwa naye babu hapa. Ana historia ndefu na Yanga. Babu yuko wapi? Mwite babu, mwite babu. Babu njoo. Huyu babu anayekuja hapa ana historia na Yanga na ni babu ambaye anasema Yanga ikifungwa hali chakula siku hiyo. Babu karibu sana. Unaitwa nani babu?
Mimi naitwa Amri Hussein.
Babu, nimeambiwa kwamba hakuliki hakunyweki siku hiyo kama Yanga inapotea. Kweli?
Sana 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 sana. Kwanza mimi siwezi kukaa na mwanamke alikuwa Simba, mimi Yanga. Wote Yanga, watoto wangu wote Yanga.
Wameamua wenyewe, umewalazimisha.
Wao wenyewe wanafuata yangu mimi.
Na leo Yanga anacheza na Simba, Yanga wageni pale uwanja wa Taifa. Wanakutana na Simba ambayo wengi wanasema ina kikosi kipana. Wewe uogopi hii mechi?
Sina matatizo, mimi nampiga mbili.
Kwa nini mbili?
Nishaamini, nishaona mimi mwenyewe.
Na kikosi hiki cha Yanga wewe unakiaminia?
Nakiamini kabisa. Sina wasiwasi kabisa. Nawaambia watoto wangu, vijana wangu waende uwanjani, wasiwe na wasiwasi.
Kwa busara zako mzee wangu, unaweza kuwaambia nini mashabiki wa Yanga kama matokeo yatatokea sio haya ambayo mnayataka?
Na mimi nawahakikishia kama mimi mzee wa tawi, nawaambia waende, wasiwe na wasiwasi.
Yakitokea matokeo tofauti,
Hakuna matokeo.
maana kuna wakati hasira zinapanda, wanang'oa viti.
Wao waje hapa. Mimi ndio nasema hakuna matokeo. Namfunga mnyama. Na mapengo haya namfunga mnyama.
Naam. Shukrani sana.
Asante.
Na mmemsikia mzee huyo akizungumza yake kuhusiana na mechi hiyo. Ahmed Ally, mimi nadhani sina la ziada. Nirudi kwako studio wakati huu tukijaribu kwenda katika maeneo ya kambi ya Simba, tujaribu kuona kuna nini ili tujue pale Escape One wao kuna joto gani kuelekea mchezo huu kabla hawajaenda uwanjani.